Wakiona ugonjwa wako wa moyo uko hali ngumu sana, na unapima wanakuta figo ziko sawa, wanasema sasa huyu nafikiri zile figo za huyu zitatusaidia.
Mm. Mm.
Hawana haja na maisha yako. Katika hospitali hizi ndani, hata wale ambao wanaofanya pale, kuna watu tu pale wako kama maagent wa mashetani pale.
Mm. Mm. Mm.
Yeye yuko pale, lakini akiwa na daktari anaoperate mtu, anamwambia sasa, daktari, kuna mtu ako na milioni kadhaa, kuna mtu ako na milioni kama 5 anahitaji figo.
Mm.
Sasa utafanya namna gani?
Viungo.
Zinatumika kwa sababu ya watu fulani tu ambao sasa wanaishi kupitia kwa nguvu za giza, ama wanatajirika kwa sababu ya nguvu za giza.
Mm-hmm. Ni nguvu. Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is yet another episode with Pastor Israel here, who is going to share a lot about what has been trending currently on kidney. Yani kidney zinatolewa, zinauzwa, and mostly in these big hospitals you find that people are selling kidneys. Eh? Mtu anaenda pale juu anataka aomoke. Eh? Unaenda pale unapewa 600,000, like the other story that we saw, a man from Eldoret. Imagine alilipwa 600,000, then from there akaanza kupata issues, issues. So ana regret as to why he did that. We are here with Mchungaji, who is going to talk about that from spiritual perspective. Atueleze how is that connected spiritually. My good name is Edith Nelima. Welcome, man of God.
Asante sana. Kwa jina langu naitwa Apostle Israel Yohanna.
Mm.
Mimi ndiye nasimamia makanisa naitwa Soul Winning
Mm.
and Healing Ministry
Mm.
dunia nzima. So siku ya leo nawakaribisha mahali hapa.
Mm.
Nelima nakaribisha hapa.
Asante.
Kwa Nelima na nani?
Mm.
Nelima nakaribisha mahali hapa na tuweze kuongea mambo mawili matatu ya yale ambayo yanayotendeka katika nchi hii ya Kenya.
Mm. Asante. Mm. Mm.
Kuna wale labda ni mara yako ya kwanza kunitazama,
Mm.
na wengine labda umeniona mara moja, mbili, tatu na zaidi, maana sijakuwa kwenye channel moja, nimekuwa kwenye channel nyingi sana.
Mm. Mm.
Mimi ni mchungaji ambaye nimeitwa kuleta mwangaza katika slums. Slums ambazo unakuta kwamba wachungaji wengi hawapendi, kwa sababu kwenye slums hakuna sadaka.
Mm.
Kwenye slums hiyo hakuna sacrifice.
Mm.
Kwenye slums hakuna hiyo fungu la kumi.
Mm.
Kwenye slums we mwenyewe ndio inafanyika sacrifice kwa watu wa slum. Kwa hivyo kwa wachungaji ambao wanategemea sana sadaka, ni ngumu sana kuhudumu katika slums, maana utafunga ile kanisa na uende.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilisikia mwito wa kufungua huduma kwenye slums, na kule kwenye slums kule kuna watu ambao walishika mwito wangu
Mm.
na tumeweza kushikana kufanya kazi kwenye slums kule. Maana kwenye slums kwanza hautangulii na kuambia watu Yesu anakupenda. Kwanza onyesha upendo kwa matendo.
Mm. Waone ukiwatendea. Mm.
Jambo la kwanza kwenye slums unakuta shida kubwa kule ni chakula.
Mm-hmm.
Watu wengi unakuta wanakula mili moja kwa siku. Na wengine unakuta labda tu hata hiyo mili moja inakuwa ni bahati.
Mm.
So Mungu kaniambia niende pale na nikue mimi mwenyewe nijitoe kama sacrifice. Kwa hivyo napoenda kwenye slums ninaenda na unga mahali pale.
Mm-hmm. Mm.
Na unajua kitu cha muhimu sana katika mwanadamu ni tumbo. Napopatia mtu unga, anaenda anapika yule unga. Na mtu akiwa ameshiba, tukimwambia Yesu anakupenda,
Mm.
na ndani ya tumbo kuna kitu.
Naona kama ni
Unajua kweli kama huyu Yesu huyu anaweza tumia mtu aniletee kitu ya kukula, kweli huyu Yesu nitamkubali.
Mm. Yeah, anaamini.
Kwa hivyo huduma yangu hiyo ninawapatia watu wa slums unga.
Mm. Mm.
Ninawapatia kakitu kadogo tu kama unga, sukari na kitu kidogo tu kama na tena nguo.
Mm. Mm.
viatu, nguo za watoto, pia hata vitabu za watoto wa shule. Kwenye slums kuna watu hata nguo hiyo unapomletea, hata ile nguo ambayo imetumika ni mzee, anaona kama ni muujiza. So kuna watu ambao wameshikana na mimi, na pia unakuta mtu ananunulia paketi moja ya unga, mwingine anakusanya nguo ananiletea. So kama una nguo kwako na hazihuzitumii, hata kama ulikuwa unazitumia na hazikutoshi, kusanya zile nguo, kisha ukinipigia simu yangu nitakwambia zile vile hizo nguo zitafika. Kuna watu pia wana mattress ambazo pia wangepeana kupeana hizo mattress niletee. Kuna watu ambao unakuta wanalalia kwenye gunia ama wanalala tu chini kwenye mkeka. Kwa hivyo akipata mattress ile, hata kama ni mzee, anaona Mungu ameshuka. So nahitaji zile mattress kwa sababu ya huduma ya slums. Nahitaji viatu, hata kama ni viatu za watoto. Ninahitaji vitabu na pia sanitary pads ninahitaji kwa sababu ya watoto wale ambao hawana uwezo wa kunini wa kupata.
Yeah.
So ndio huduma ambayo Mungu amenitia mahali pale na nimeifanya, na kuna watu kadha wa kadha ambao wamenishika mkono na pengine kama ungetaka kuwa msaada pale kwa slums, pia unaweza kunipigia simu na tuweze kusaidiana, kwa sababu hii kazi ya slums nijua ni ngumu, ni ngumu, ni nzito kwa sababu hata kulisha watu si kazi rahisi. Unahitaji labda uwe na pesa mingi sana, lakini kwa neema tu, kwa kile kidogo unachoenda nacho, kuwa na appreciate. Na naifanya siku ya Wednesday, Friday na Sundays. So siku ya leo nafikiri hatuongelei sana mambo hayo ya kwa slums, nataka tuongelee mambo ambayo yanayoendelea katika nchi ya Kenya na sana sana kwenye mahospitali zetu. Kwenye mahospitali zetu tunakuta kuna mambo mara mbili. Hospitali zetu kumeingiwa na roho ambaye si wa kawaida. Kuna yale maroho ya kuzimu ambayo yameingia kwenye hospitali zetu, kwenye baadhi ya madaktari ambao wanashirikiana pia na watu wakubwa wakubwa katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la kwanza, kuna wale pia wanafanya biashara. Kuna wale wanafuata wanafanya biashara na wako pale tu kwa sababu ya kufanya biashara na viungo za watu pale hospitalini. Maana unapoangalia hata hao wakubwa wetu, hata serikalini, hata wabunge, kuna watu unakuta kwamba miili yao imeoza. Ni mtu tu lakini mwili imeoza. So lazima atumie uwezo wake na pesa yake nyingi labda kununua viungo vya watu. Kuna watu nakutaka hata figo zao zimeoza. Wengine hata hawana figo, kwa sababu unajua jambo la kwanza, mtu akiwa na pesa anaweza nunua anything, anaweza fanya jambo lolote.
Sure.
So unakuta kuna watu ambao kwa wao watu na utakuta wabunge wengi wao hata ni wengine wanakufa na makansa, wengine wako na kansa, wengine wako na nini, wengine wako na magonjwa ambayo haieleweki. So unakuta mtu tu kwa sababu ako na pesa yuko tayari kulipa kiasi chochote cha pesa atolewe figo ya mtu na awekwe. So unakuta kwamba anashirikiana na baadhi ya madaktari ambao ni wafisadi, ambao pia wana tamaa ya pesa. So nilikwambia kwamba unapopeleka mtu wako hospitalini ni vizuri kwanza ujue huyo mtu yuko kwa mikono salama ama hapana. Maana katika hospitali zetu siku hizi na kuwa lazima kwamba uwe unajua mtu. Kama hujuani na daktari yoyote, basi maisha yako tu unaweka mikononi mwa Mungu.
Yako hatarini.
Yako hatarini, unaweka tu mikononi mwa Mungu, unasema Mungu linda maisha yangu. Unaweza enda kule hospitalini kama wewe si mgonjwa na ukawa mgonjwa na ukatoka kule, hata pengine usitoke kule hospitalini, pengine ulienda tu ukiwa na ugonjwa mdogo, lakini unapofika kule magonjwa yanazidi. Na hata mimi mwenyewe saa hizi niliogopa kwenda hospitalini. Kuna wakati nimeenda hospitalini, sikuwa kwamba ati ni mgonjwa hivyo, lakini nilipoenda hospitalini, hospitali nyingi kama sana sana private hospitals, mimi nawaonya watu sana ambao wamezoea private hospitals. Private hospitals unless tu zile hospitals ambazo ziko na mashini kubwa kama vile sasa Aga Khan, Nairobi Hospital, lakini hizi private zimejaa kila mahali. Hawana vipimo, hawana vifaa vya kupima mtu. Yeye anakuangalia unasikia namna gani, alafu kwenu kwa ukoo kuna mtu ako hivi sijui nini, wanakuwa kama ni waganga.
Hey, Pastor tu waganga.
Si ndio? Kwa Kwa sababu jambo la kwanza, mganga anapokugangua na anakuambia kwenu kuna mtu ako na kansa, kwenu kuna mtu ako na nini na ugonjwa sijui fulani fulani. Sasa wengi wao tu ni kama waganga waganga tu, wanakuuliza uliza maswali kisha wanakurundikia madawa mahali pale, na wanajua hata hii dawa hii wanapokupatia wanajua haitakutibu. Hii dawa itakufanya uwe mgonjwa zaidi, ndio uendelee kukula pesa. So watu wengi sana katika private hizi nyingi, ni vizuri sana ukiwa mgonjwa, nenda kwa hospitali, hata kama utapanga laini, enda kwa hospitali ambayo unajua kwamba utapimwa ugonjwa wako vizuri, ijulikane uko na shida gani.
Lakini hizi ambazo unatetea za government, hizo ndio tumesikia watoto wakiibiwa, watoto wakifanyiwa nini, wakipelekwa wapi. Hivyo visa tunavisikia sana kwa hospitali za government ambazo kuna watu wengi.
Sasa hapo ndio tatizo lipo, kwa sababu mahali ambapo watu tunaenda kwamba tutapimwa vizuri, tuangaliwe shida ambazo ziko, pia tukienda huko hatuko salama. Tukienda private tunakuliwa pesa na tutibiwe, tunarundikiwa madawa gunia moja, unabeba unapeleka kwa nyumba. Na ukienda hospitali ya nini ya government, dawa zote zimeibiwa kule, zimechukuliwa na madaktari wamepeleka kwenye nini, kwenye hospitali zao. So unakuta kwamba kila mahali Kenya hii hakuna mahali kuna usalama. Juu ukienda kule kwenye hospitali hizo, ndio kweli utapimwa kila kitu, lakini baada ya kupimwa kila kipimo hapo, vipimo ndio pesa mingi. Unapimwa vipimo vya kitu kama 7,000, 10,000, kisha unaenda unaandikiwa dawa ya shilingi 500. So unasema tu, lakini kwa sababu ni afadhali nimepimwa, nimejua ugonjwa wangu ni upi. Lakini pia kule si salama. Si salama. Unaendaga kule kama wewe uko tuna kashida kadogo, kama wewe labda uko na ugonjwa wa moyo, wakiona ugonjwa wako wa moyo uko hali ngumu sana, na unapima wanakuta figo ziko sawa, wanasema sasa huyu nafikiri zile figo za huyu zitatusaidia. Hawana haja na maisha yako, so labda wata kufanyia fanyia tu wakudungedunge mashindano uweze kulala, kisha waseme wana operate moyo. Unajua sasa wewe, jambo la kwanza uendai kusema hebu tuone mlioperate namna gani. Wewe si daktari, wanajifanya wana operate moyo, wanakudunga mashindano pale, wanatoa figo zako. Na wanapotoa figo, jambo la kwanza huwa wanakuwa kwenye mipira ili ya kufanya upumue hata kwa mwezi mzima. So ukienda pale anasema tu huyu ataamka, labda wacha tumpatie muda, tumpatie muda tuone kama ataamka. Kuna ile mashini ambayo inakufanya unapumua, lakini wewe ulienda kitambo. So hospitali zetu zimekuwa kama kichinjio, nyingi zimekuwa kama kichinjio ya kuuza viungo za watu, ya kutoa viungo za watu na kuuzia mabwenyenye, ya kuuza viungo za watu na kupatia hata watu ambao wanafanya biashara nazo. Na unakuta katika hospitali hizi ndani hata wale ambao wanaofanya pale, kuna watu tu pale wako kama maagent wa mashetani pale. Yeye yuko pale, lakini akiwa na daktari anaoperate mtu, anamwambia sasa, daktari, kuna mtu ako na milioni kadhaa, kuna mtu ako na milioni kama 5 na anahitaji figo. Sasa utafanya namna gani? Wewe toa hiyo figo, zangu ni fulani, zako ni hizi na zangu ni hizi. So
Without the knowledge of that person who is in the hospital.
Yes. Na kwa sababu jambo la kwanza katika hospitali hizi za Kenya, nitasema pia serikali imechangia kwa sababu ya mshahara duni inayolipa madaktari. Daktari anapolipwa mshahara duni, unakuta sasa yeye lazima afanye biashara ambazo ni chafu ili kumudu familia yake na labda kujimudu yeye. Na unakuta kwamba anajiingiza hata kwa hizo biashara za haramu za kuchukua, kutoa viungo za watu na kwenda kuuza. So hilo ni la kwanza, biashara. Jambo la pili ni mambo haya yanayoitwa ushirikina. Yaani zile viungo zinatumika kwa sababu ya watu fulani tu ambao sasa wanaishi kupitia kwa nguvu za giza, ama wanatajirika kwa sababu ya nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Juu ukiangalia Kenya, ukiangalia almost watu almost karibu 90% ama 80%, namba kubwa ya watu katika nchi ya Kenya ambao ni matajiri, utajiri wao si halali, aidha umetokana na damu za watu ama Umetokana tu na huyu mtu kwamba ama na ufisadi, damu za watu ama ufisadi. Na unakuta sasa yule mtu, wengi wao unakuta kwamba ili awe mbunge lazima makafara na makafara yatolewe. Na ndio unakutaka sasa huyu labda naambiwa tunahitaji figo kama 5. Tunahitaji sehemu za siri kama kiwango fulani.
Zinapelekwa wapi?
Tunahitaji kama matiti ya wanawake ya kike kiwango fulani. Basi wanapochukua zile vitu zienda kufanyiwa matambiko. Napoenda kufanyiwa matambiko sasa ndio unakuta wale watu sasa ndio utajiri wao unazidi kuendelea. Wengi sana unakuta kwamba ambao ni matajiri, utajiri wao unategemea matambiko ambayo wanafanya. Yale masacrifice wanapotoa. Unakuta sasa mtu akishindwa kutoa sacrifice mara moja unakuta amekufa. Unasikia tu ni kaugonjwa kwa moyo, amekufa. Wengi unaokuta wamekufa hata serikali, wabunge kina nani, unakuta tu mtu alikuwa mzima kidogo kidogo ameenda. Masacrifice yale yanapofika mwisho sasa ashindwe kutoa zile sacrifice. Basi wanachukua roho yake. Kwa sababu shetani hana chake cha bure. Chochote unachopeana, unapochukua kwa chochote ambacho unapopeana kwa shetani utalipia. Chochote unapokitoa kwa shetani utalipia, si bure, utalipia. Maana hapeani bure, anapeana na masharti. Na dakika ya mwisho unakuja sasa, inakuwa ni damu yako mwenyewe unachukua. Shetani anakuja kuchukua. So unaangalia utajiri mwingi sana katika nchi ya Kenya. Unapoingia hata kwenye nyumba za watu wale matajiri, utakuta wengine watoto wawili ama watatu, na kati ya wale watoto wawili utakuta mmoja si nomo. Utakuta mmoja pale anakaaga tu ni kama anamwaga mate upande mmoja, anakaa kama anapiga piga gitaa hivi. Huyo unakutanga yeye labda huyo ndio unakutanga yeye ndio analinda ile mali pale. Unakuta amekaa hivi, ili analinda mali pale.
Ametolewa kama sacrifice.
Hiyo ametolewa kama sacrifice. Na huyo ndiye analinda mali iko mahali pale. Yeye ndiye anafanya utajiri ule unazidi kuondoka. Kwa hiyo mtoto akikufa, utajiri wote unaondoka. Ukienda kama sehemu za Eastleigh. Ukienda kwenye Eastleigh kuna yale majengo makubwa makubwa. Unakutaga labda kuna kiwete pale kwenye mlango, ako na wheelchair. Yule kiwete yuko pale na wheelchair, unakutaga mara mingi huyo mtu hawezi ongea. Mtu atakuangalia tu. Amekaa hata ni kama hajielewi. Amekaa tu ni kama ameishaisha tu hivi. Huyo anakuanga ndiye sasa analinda hiyo mali yote ya magorofa kule. Na unakuta wengi wao wenye mali zile za magorofa ni watu tu kwenye serikali hapa. Ni watu tu kwenye, wengine ni wabunge, wengine ni maminister. Lakini sasa unakuta hiyo mali yote inatokana na damu za watu. Inatokana na sacrifice ambazo amezitoa kwa shetani. So unakuta utajiri mwingi Kenya haujatokana na Mungu, umetokana na uganga, umetokana na wachawi. Kuna wabunge unaangalia hapa hivi, wengi wao unapoangalia, wengi wao wanakutanga wanaenda kutengenezwa. Zile viungo zikichukuliwa zinapelekwa Tanzania, wanaenda kutengenezwa huko. Mwingine hata analazwa kwenye jeneza, anatengenezwa kama siku 3 au wiki moja akiwa ndani ya jeneza, akiwa uchi. Watu unaona tu ambao ni tajika, watu wakubwa, the untouchable people. Ambaye hata akikufanyia nini, ambaye hata gari lake likikanyaga leo hakuna mali atapelekwa. Hata barabarani mimi najua, hata barabarani mimi, hata nikiwa barabarani niko mwangalifu sana. Kuna mtu tu hata akiwa na gari barabarani anaweza kukanyaga na hakuna kitu atafanya.
Anaenda tu.
Yeah, atakuona tu hivi yuko barabarani hivi na mtu akiwa na gari kwanza hizi magari kubwa kubwa. Gari hizi kubwa kubwa haiwezi kanyagia ati wewe ati upite. Itapita na wewe. So ikipita na wewe na iende, imeenda. Kwa sababu huyo mtu aim yake ni damu. Damu za watu. So kwenye hospitali hizi zetu tunapoona sio salama sana. Ukienda mahali pale, jambo la kwanza tanguliza maombi.
Na wewe kama watoto wako ni wagonjwa wagonjwa sana, jambo la kwanza hao watoto unahitaji kwanza watoto waombewe. Hao watoto ni vizuri kwamba pia uwajengee madhabahu waishi miaka mingi. Bure kwamba ati unajua sasa tunao watu walio na pesa. Hata mtoto amechukuliwa bima ya nini? Amechukuliwa bima ya ugonjwa. Akiwa mgonjwa kidogo kuna insurance. Kwa hivyo sasa akiwa tu mgonjwa kidogo anapiga simu, ambulance ikuje mbio, anakimbizwa kule, anakimbizwa kule, anakimbizwa kule. So si salama kwenye hospitali zetu, si salama. Na unakuta sasa siku hizi ni pesa ndio inaongea, si utu, ni pesa inaongea. Kama hauna mamilioni ya pesa, wewe hata kutibiwa kwenye hospitali ni ngumu sana. Kimbia tu kidogo hospitalini, kama una milioni ya pesa utashughulikiwa haraka haraka. Lakini ukikosa Ukikosa ni shida.
Ni shida.
Sasa unaanza kuplania wewe kwanza, ukikaa kwanza, kwa wale ambao wanakaanga hospitalini wamekaa mwezi moja, mwezi mbili, huyo mtu unakutanga sasa wanamtekea advantage, hana watu wenyewe, wanapima figo ziko namna gani, ziko sawa. Unaanza kupigiwa bei kama bado ngali uko wapi? Kuna mgonjwa amekaa hapa hivi ako na miezi kama 2 3 na tumeangalia figo zake ziko sawa. So unakuta tu alikuwa ni mzima, kidogo kidogo tu utakuta amedungwa sindano, amelala, ameenda.
Kwa hivyo kuna wale wanamalizwa tu ili wakaweza kupata viungo vya mwili.
Wanamalizwa tu Yeah, na kuna watu ambao ningewashauri kabla hujazika mtu wenu, angalieni vizuri kama figo zake ziko. Yeah. Kuna wengine tu hospitalini tu wakiona kana yeye andika ugonjwa kadogo kumaliza, wanatoa zile vitu ambazo ni za muhimu ndani kabla hajakufa.
Lakini swali ni je, mbona figo? Mbona figo? Kwani figo ina nini?
Kuna kitu kimoja lazima uelewe, mambo na figo. Figo ndiyo imeshikilia uhai wa mtu. Kuna watu nimekwambia, kuna watu katika serikali ambao kuishi kwao wanategemea zile pesa wako nazo. So kuna wengine unakutanga hata figo ziliharibika kitambo. Kuna wengine hata wana magonjwa ambaye haieleweki. Kuna wengine wako na magonjwa ya kansa, kuna wengine wagonjwa hata magonjwa ya ukimwi. So unakuta sasa mtu kama huyo wakati anabadilishiwa damu, anabadilishwa pia hata figo. Ni kwa sababu ako na pesa zote, atafanya anything. Na licha ya kuwa kuna biashara zinaendelea, pia kuna mambo haya ya ushirikina, mambo haya ya uchawi, mambo haya ya uabudu sanamu hii ya Freemason na nini, bado inaendelea. Utakuta hizo viungo hizo zinapopelekwa katika ule ulimwengu mwingine kule, ziko na kazi yao. Ziko na kazi pia kutengeneza watu. Kuna watu wanatengenezwa, wanapewa ulinzi. Wanapewa tu ulinzi. Kuna watu kwa serikali unasikianga kwamba huyu mtu huyu ukitaka kumuua huwezi muua. Kwani nini yeye yako naye? Ni nini yako naye? Na wakati naye hana jeshi. Ni mtu hivi, lakini ukinasikia ukitaka kumuua huwezi muua. Nini inamlinda? Yale madhabahu. Yale madhabihu anayeyatoa kwa shetani. Unakuta sasa amepatiwa ulinzi na serikali ya shetani. Amepatiwa ulinzi na ufalme wa giza. Na wale maframa nini, wale wa ufalme wa Freemason wote, hata unakuta kuna watu wamepewa tu ulinzi tu na ufalme wa giza. Kwa sababu wenyewe hawana ulinzi wa kiroho. Hawana ulinzi wa kiroho. Kama hauna ulinzi wa kiroho, basi unahitaji labda ulinzi wa nini, wa giza. Sasa wale watu wengine unakuta kwamba yeye hana ulinzi wa Mungu. Hana ulinzi wa nini? Yeye yuko hapo tena maisha yake yanakuwa ni hatarini.
Lakini Apostle, kitu ambacho kinagonga vichwa vya watu wengi ni kwamba haya mahospitali kubwa kubwa, yani watu wanapenyaje kufika kwamba hiyo level ya kuelewana na sana sana hiyo mambo naendelea ya ushirikina. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Yani inafikaje madaktari wafanye maelewano na watu kama hao?
Kuna kitu moja nitakwambia hivi. Haya mahospitali mengi makubwa makubwa, jambo la kwanza ujue wenyewe ni kina nani? Kuna mahospitali ambao wenyewe ni watu wa Freemason.
Ili mahospitali yale yaendelee kupata nguvu na kuendelea kupata maarufu, lazima sacrifice yafanye nini? Yazidi kutolewa ndani. Ndio ile hospitali izidi kuwa na sifa. Kuna hospitali ambazo ziko na sifa kubwa sana. Na hujui chanzo cha ile hospitali ni nini. Hiyo chanzo cha ile hospitali ni masacrifice. Kwa hivyo kama chanzo chake ni sacrifice, hata kuishi kudumu kwa ile hospitali ni masacrifice. Lazima sacrifice ziendelee kutolewa ndio ile hospitali izidi kufanya nini? Kuishi, kunawiri na kupata nguvu.
Kunawiri.
Kwa hivyo utakuta sana ni damu za watu. Damu za watu. Na ndio unakuta hapo ndio figo hizo zinaingia ndani, zinachukuliwa kwa sababu nia kubwa ni damu. Kama mtu ameuawa, huyo mtu ameuawa, damu yake inahitajika. Inamaanisha hata vile vitu viko na vya dhamana ndani yake lazima itafanya nini? Vitatolewa. So hizi hospitali unapoona kubwa kubwa, wengi wao wenyewe ni watu wa connected na ulimwengu wa giza. Unakuta unafanya tu madhabihu tu ya kishetani. Na hauwezi jua, na unakutaga sasa mali yale magari yanaingia mahali pale.
Ni mazito.
Ni mazito. Haingiangi tu hivi hivi. Hapana. Magari mazito, mazito. So unakuta huyu anahitaji hiki, na anatolewa. Na kuna wale members wa ile hospitali. Na wale members wa ile hospitali hata na hao nguvu zao zinatoka wapi? Kwa hizo sacrifice tu za watu. So utakuja pale katika ukiwa kama mgonjwa na unakuwa target. Wewe umepeleka tu mgonjwa, huna jambo lingine. Lakini unapoingia pale unakuwa wewe ndio target.
Lakini kuna wale ambao wanaenda wanaongeleshwa kama kile kisa ambacho kilitokea juzi. Kijana alienda akaongeleshwa, akakubali, akaona ni pesa, akaingia box.
Kenya hii sana sana hawa tuseme hawa vijana wadogo watakuwa target sana ya shetani kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nilisikia hata si pesa mingi, alikuwa anaambiwa 600,000.
600,000.
600,000 mimi hata mwenyewe saizi hata nipatiwe 10 million kwa sababu ya kiungo changu siwezi kubali. Mwili, afya yako ni muhimu sana. Uhai wako ni bora kushinda pesa. So kijana kule kama sasa amekula shida, labda amekula shida miaka yake yote, labda amekula shida, anapoambiwa 600,000 naona kama ni dunia mzima. Na labda tu anatolewa hiyo figo hiyo, hizo pesa atumie muda mchache, aanze pia mwili uanze kumletea shida. Kwa hivyo hataishi miaka mingi, hataishi muda mdogo, miaka michache. So mahali ambapo tumefika nao Kenya, nahitaji maombi kwa njia kubwa sana. Nahitaji maombi, maana unapoangalia hata wale ambao walikuwa ni waombaji, siku hizi si waombaji, ni wafanyabiashara. Kienda kwa makanisa mengi saa hizi siku hizi intercessors wanalipwa. Wanalipwa waombe.
Wanalipwa? Kivipi?
Wanalipwa waombe. Yes. Kanisani saa hizi jambo na mimi nimefanya, hata mimi mwenyewe nina macho ya roho. Mtu tu unapoona kuna kipawa cha uombaji ndani yake, umwambie mimi nakuombea na mimi nataka uwe unaombea kanisa. Ataanza kukupa mahitaji yake. Ataanza kuambia sasa, pastor, niko na nyumba. Hiyo nyumba kulipa ni shida. Pastor, familia yangu nini nini. Na kabla umwambie kuna kitu ndani yake, hakuwa anakupatia mahitaji yake. Kwa hivyo unaona, kwa sababu pastor ameona kile kitu kiko ndani yangu na mimi nitamlipisha. So unakuta sasa wale
Na je, mapasta ambao wanalipisha washirika kwenda kupata maombi, ambao lete 20,000 ndiposa nikuombee, na hilo nalo likoje?
Sasa kuna kitu kimoja, mchungaji yote ambaye analipisha kuombea mtu is not a man of God. Huyo ni mganga. Yes.
Hebu ongea kwa sauti.
Mchungaji yote anayelipisha kuombea mtu, kuona mtu, yeye ni mganga. Kwa sababu kwa mganga ndio kuna fee ya kuingia.
Kwa hivyo hawafai kuitisha hela.
Kwa mganga kuna fee ya kuingia. Na mahali popote umeenda kuombewa ukaitishwa fee, unajuanga umejiunganisha na ufalme wa uganga.
Lakini kuna wale wanasema wanatoa na wanafanikiwa.
Kuna kitu kimoja nitakwambia.
Wameombewa wanafanikiwa.
Sikiza.
Nataka usaidie mtu.
Kuna kitu nitakwambia kitu kimoja. Shetani pia Ana miujiza. Eh? Shetani pia ana miujiza.
Ana miujiza.
Musa alipoangusha fimbo yake ikawa nyoka, hivyo hivyo waganga wa Farao waliangusha zao zikawa nini? Nyoka. Lakini tofauti ya miujiza ile ya Mungu na ya shetani, ya kwamba ya shetani huwa inaisha haraka. Ya shetani si ya kudumu, inaisha kwa haraka. Ndio utatendewa kama muujiza hivi, uende pale uombewe upate Bwana, ndio atapatikana, lakini si wa kudumu. Mtakaa naye kidogo, zile nguvu zikiisha atakuacha. Hiyo biashara yako umeenda pale ati kwa sababu umepewa maji uende unyunyizie, hiyo maji yakiisha, basi wateja wanafanya nini? Wanatoroka.
Wanapotea.
Kwa hivyo inamaanisha sasa hiyo maji yakiisha uende ingine, maji yakiisha uende ingine, na uendi kupewa bure, si unaenda kununua. Kwa hivyo ni miujiza ya kununua. Miujiza ya kununua si ya kudumu. Kwa hivyo hata maombi yote ya kulipa si ya kudumu. Utaenda upokee, utaenda utendewe, lakini huyo muujiza hautakuwa permanent. Utaisha tu. Na ukiisha sasa ndio wakati wewe sasa hapo tunakutana mtu anakuwa brainwashed, anafanywa mtumwa. Hatukuokoka tufanywe watumwa, tuwe watumwa wa watu ama tuwe watumwa wa wachungaji. Lakini kuna wachungaji wanafanya watu watumwa. Anakuambia hii maji ni shilingi 5,000. Enda nyunyizia wapi? Kwa biashara yako. Na ukinyunyiza unakuta hapa wateja wamefanya nini? Wamepanga laini. Sasa wateja wale, yale maji yakiisha hivi, wateja wanafanya nini?
Wanapotea.
Na unapotea maisha, unaambiwa hii maji make sure ijaisha. Ikiisha kimbia ingine.
Kwa hivyo mchungaji, unamaanisha mchungaji wa kweli hafai kuitisha pesa. Hela hazifai kuwepo.
Mchungaji wa kweli hafai kuombea mtu na pesa. Unasikia?
Ni wewe utoe sadaka ama inakuwaje?
Sasa maandiko yanasema usiende mbele za Mungu mikono tupu.
Lakini ni wangapi wanaelewa hilo neno?
Sasa usiende kwa nyumba ya Mungu mikono tupu. Beba sadaka yako, enda nayo kwa nyumba ya Mungu. Wewe toa sadaka ambayo umekuja nayo. Lakini si uende pale upange laini, naambiwa hapa kuona pasta ni 1,000. Kuona pasta ni 7,000. Huyo ni mganga, pinduka enda. Unasikia? Wewe enda kwa nyumba ya Mungu, abudu, toa sadaka. Unless kuna mambo ambayo unayavunja. Unless kuna madhabahu unayayavunja. Hapo ndio unahitaji kwenda na dhabihu. Lakini si ya kwamba mchungaji akwambie kuona mchungaji ni shilingi 7,000.
Kuvunja madhabahu lazima yavunjwe na hela.
Si hela. Namaanisha dhabihu.
Lakini ni ile mtu mwenyewe atapenda.
Ni ile ambayo sasa
ama si, ama ni ile ataambiwa.
Hapana, si ile ataambiwa.
Okay.
Si ile ataambiwa. Wewe ndio unasema kwamba kunao, kwa sababu hata kama waganga walikuja wakaharibu maisha yangu, hawakukuja bure. Si walikuja wakatolewa dhabihu. Si kuna mbuzi walitolewa, si kuna ng'ombe walichinjwa. Hiyo ni dhabihu, si ndio? Haikuchinjwa mikono bure, si ndio? Walikuja na dhabihu. Na wewe unasema na mimi nataka kwenda mbele za Mungu na hii dhabihu yangu. Nataka kuja mbele za Mungu na hii sadaka yangu ama dhabihu ya. Lakini sile mchungaji anakuambia ni ngapi? Sile mchungaji anakuambia sasa endelete
Mna bargain, eh?
Mna bargain, anakuambia hapo hiyo nini? Hiyo ili sasa hiyo mambo tutoe, tunahitaji shilingi 500,000. Unamwambia mchungaji hapana, siwezi pata hiyo. Unaweza pata ngapi? 200,000. Hiyo 200 hiyo Ni kidogo sana, lakini nitakusaidia tu.
ni kidogo. Fanya 250.
Fanya 250. So hapo jambo la kwanza, mko kwa biashara? Mko kwa biashara hapo, mnafanya biashara. Alafu jambo lingine pia una bargain na mganga. Akulipishe kwa service yake. Kwa hivyo sasa kama kuna jambo, kama kuna maagano mna break, we mwenyewe unafaa kutafuta kile kitu ambacho utaenda nacho mbele za Mungu.
za Mungu. Si ati tunaambiwa ni kiwango fulani. No. Hapana. Ukianza kuambiwa ni kiwango, ukianza kubageni hapo inakuwa ni biashara. Wewe mwenyewe unajua dhamana yako.
Kweli.
Unasikia kuna mambo fulani labda umepitia katika maisha yako, naona imeharibu maisha yenu, na unasemanga wacha nichukue sadaka hii niende nayo katika nyumba ya Mungu. Niende nayo katika nyumba ya Mungu, si ile ambayo unaambiwa. Hapana. Wewe mwenyewe mwako tafakari kile kitu unachoweza enda nacho nyumbani. Watoto wako pia unaweza kuwatolea sadaka. Unaweza tolea hata mume wako sadaka.
Sadaka.
Na hiyo si ambayo unaambiwa kwamba enda lete shilingi 50,000, enda lete shilingi 100. Hapana. Wewe mwenyewe ndio unakaa unasema wacha nitolee ndoa yangu sadaka. Wacha nitolee watoto wangu sadaka. Wacha nitolee masomo ya watoto sadaka. Wacha nifanye nini? Nitolee ndoa yangu sadaka. Unasikia? Si ati ile ambayo mna bargain na mchungaji anasema ukitaka kuja kuja fanya hivi, anatafuta pesa fulani ukuje nikuombee. Hiyo ni biashara.
Biashara kanisani.
Biashara kanisani. Na hapo tunakuta Yesu alikuja na fimbo akawatoa. Kwa sababu alisema nyumba ya Mungu haitakuwa nini? Ya biashara.
Biashara.
Vituko unavyoziona zikifanywa na watu fulani fulani hapa ama wachungaji wengi wao ni wafanya biashara. Mtu wa Mungu si mtu wa vituko na sarakasi. Mtu wa Mungu ahubiri injili ya Mungu na Mungu aonekane. Yes.
Wow, that's very nice indeed. Now back to our topic, mchungaji. Umesema hizi viungo ambazo zinatolewa hospitalini kama hizo kidneys nini, kuna zingine parts za mwili zinatolewa. Moja umesema zinatumika kama kwa matambiko, ingine ni kwa biashara.
Biashara. Biashara.
Labda hawa watu wadozi ni wagonjwa wanataka.
Yes.
Sasa mtu atajuaje hii ni ya matambiko, hii ni ya biashara?
Sasa jambo la kwanza, ya biashara tu itajulikana kwa sababu jambo la kwanza kama ni ya biashara unakutaga gharama yake si kubwa sana. Lakini ya matambiko, ya matambiko unakuta gharama yake ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Na inakujua, Yani inakujuaga ni kama ni gold inangojewa. Ni kama ni dhahabu inangojewa.
Kwa mfano kama ya huyu kijana ambaye ilitolewa juzi akiuza 600,000. Hiyo sasa inakaa ilikuwa ya biashara ama ni gani?
Hii ilikuwa ya biashara. Hiyo ilikuwa ya matambiko, ilikuwa ya biashara. Huyu kijana ilikuwa ya biashara. Lakini zile za matambiko unakutaga mara mingi wanatoa pesa nyingi. Kunini ile hata wanaweza tuma ambulance. Ijifanye kuna mgonjwa inaendelea kule. Bas. Na zile vitu zitaenda. Unajua sasa, jambo la kwanza, hao watu ambao ni wa ambulance ama ni mahospitali wako na mifuko yao. So ukikuja ndani na kitanda mara moja na mifuko yao wamekuja wamewekelea pale, wafunike, utadhania ni mtu, utawaambia hebu niangalie kwanza, na inalia wi wi wi. Kumbe kuna viungo zimewekwa wapi? Pale zinangojewa mara moja ziende airport. Na itakuta hata ambulance ikikuja inapita wachua njia yake speed iende, na unakuta sasa kuna viungo zinatoka hapa labda zinaenda Nigeria, zinatoka hapa zinaenda China, zinaenda South Africa, na sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Ndiposa zifanyiwe ni connection, lazima imefanyiwa ya kutosha.
Lazima connection imefanywa ya kutosha. Kama ni China zinaenda tayari kuanzia kwa airport, wale wanaosimamia airport wako na habari, wanaambiwa kile kitu, amri kutoka above, mtengeneze hiyo kitu mara moja, iende direct mpaka kwa ndege. Si kama ile ya nani, hiyo msichana mwenye alikuwa anapeleka Vietnam. Hiyo ilikuwa ni connection yake tu peke yake na wale watu ambao. Lakini kile kitu ambacho unakuta mambo haya yanayofanywa kama yani mambo ya madhabahu, madhabihu ni worldwide. Ni worldwide. Kuna wakubwa mpaka kutoka kule juu kabisa. Wakina Bill Gates hawa na wengine. So Bill Gates akitumia piga tu simu moja, Apige kama ni State House, kila mtu atapiga saluti mpaka Ruto.
Na zinapotolewa zile viungo, Labda mwenye anatolewa hiyo sacrifice huwa anakuwa anajua.
Nani?
Kwa mfano uko hospitalini wewe wanakutoa kama sacrifice, eh?
Hauwezi jua. Hauwezi jua. Hauwezi jua hata kidogo. Kuna zile zinakubalika na kuna zile ambazo zinakataliwa pia. Kama wewe ni mtu mtakatifu, kama wewe ni mtu wa Mungu, zile viungo haziwa zinakataliwa.
Kama wewe ni mtu?
Kama ni mtu wa Mungu Zinakataliwa.
zinakataliwa.
Yeah.
Kwa hivyo wanataka
wanajua, lakini kama wewe si mtu wa Mungu, wewe hauna uhusiano wote na Mungu, zako zinaenda direct. Yeah. Mwili wa watakatifu si mwili wa kuchezewa na shetani. Hapana. Mwili wa watakatifu umezingirwa na malaika wa Mungu.
Amen.
Huwezi guza ule mwili. Hapana.
Kwa hivyo what happens zikikataliwa? Now hapa kuna kizungumkuti. Zile ambazo zimekataliwa, mwili ni mtakatifu.
Sasa unajua wanao watoa wengi ni kazi ya mkono amepewa. Sasa analipwa kazi yake. So zikifika huko zikikataliwa, itabidi tu sasa hazitakuwa na kazi. Itabidi sasa tuwatupe, kama ni kutupa watupe. Itabidi watupe tu kwa sababu sasa hazitaenda katika ule ufalme, zitaharibu kazi yao. Yeah.
Na kwa hivyo Apostle, nyinyi kama wachungaji labda ili kusaidia watu wanafaa kufanya nini ili kuepukana na mambo kama haya?
Mambo kama haya, jambo la kwanza ni watu wamgeukie Mungu. Watu wamgeukie Mungu kwa sababu sasa watu wengi saizi wamemwasi Mungu. Unakuta katika mafamilia hata wazazi wenyewe hawafunzi watoto jinsi ya kumfuata Mungu. Siku hizi unakuta hata mzazi mwenyewe anakunywa pombe na anakunywa mpaka na watoto wake pombe. Hata wanakesha kwenye kilabu. So mtoto yule hatakuwa na nafasi hata ya kumjua Mungu. Hapana. Hata kuna wengine wanakataza watoto kwenda kanisani. Mwambie nikuona umeenda kanisani utajua. So unakuta mtoto maisha yake yako hatarini. So mimi ombi langu ni kwa wazazi ya kwamba wacheni watoto waende kanisani. Na kama hawa hata waende kanisani, unaweza chukua jukumu la kutolea sadaka wale watoto. Tolee sadaka kwenye madhabahu. Ambie Mungu, kumbuka hawa watoto wangu. Mungu, linda hawa watoto wangu. Ayubu alikuwa anatolea watoto wake sadaka kila wakati. Si ile sadaka ya kulazimishwa, hapana. Sadaka ya hiari.
Hiari.
Sadaka ya hiari. Unaweza sema watoto wangu nawatolea sadaka kwa sababu ya ulinzi wa maisha yao. Mungu wapiganie. Na wajengea madhabahu ya kuwapigania. Na wajengea madhabahu ya kuwalinda. Na hiyo madhabahu unawajengea ndiyo sadaka ambayo unayotoa kanisani kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya familia yako. Basi unaambia Mungu, chukua ushukani. Yes, bila kusukumiwa, kwa hiari yako mwenyewe. Na kuna watu ambao unakutaga ndio hufanyi hayo yote, lakini unasema Mungu anasema kwa sababu ya watoto wangu, wacha nisimame na watoto ambao hawana wazazi. Kama hii kazi mimi ninayofanya hii. Kuna mtu anasema kwamba mimi wacha nisimame na kazi ya watoto. Kila mwisho wa mwezi mimi wacha ni support ya watoto. Bas. Umeweka wana, maana yake maandiko yanasema kwamba unapomjali yatima unamkopesha Mungu.
Ni kweli.
Hauwezi jali yatima na watoto wako shetani akachukua nafasi ya watoto wako. Mungu atawalinda. So kuna mambo mengi tu unaweza amua kufanya. Unasema kwamba wacha nisimame na huduma ya watoto hii. Mungu pia atalinda watoto wako. Unajua watoto ambao tumezaa saa hizi wengi hawasikizi wazazi. Lakini unasema tu Mungu, sasa hawa watoto nimewatolea sadaka kwako. Mungu walinde. Hatima yao iwe mikononi mwako. Mungu ataingilia kati. Hakuna jambo Mungu anashindwa katika maisha, hakuna jambo linalomshinda Mungu. So Kenya tunayeishi sasa, kitu kitatuokoa hapa ni kumkimbilia Mungu. Kumkimbilia Mungu. Na huyo Mungu naamini kwamba huwezi mkimbilia Mungu na Mungu akakuacha. Unapomkimbilia Mungu, Mungu anatupokea. Haijalishi tumetenda mangapi, lakini tukimkimbilia Mungu. Mungu ni Mungu amejawa na rehema. So ni vizuri sana tuweze kuombea pia familia zetu. Kuna watu nakutaka katika familia hii, kuna mambo yanaendelea ambayo si ya kawaida. Kuna vifo vinaendelea ambavyo si vya kawaida. Pia unaweza simama na familia yako. Unaweza simama kwenye pengo na upiganie familia yako. Unaweza simama kwenye pengo na uombee pia familia yako, ukuwe kama intercessor kwenye familia, na Mungu ataonekana.
Na kuna watu wale ambao wanajipata tu kwa hizo visa, hamjui Mungu, yesi muamini, yani sijui ni muite pagan ama nini, lakini anajipata kwa visa kama hivyo.
Sasa mtu kama huyo maisha yake yako hatarini, kwa sababu hata life yenyewe, life is spiritual. Sasa kama uko kwa Mungu, unless uko kwa shetani. Huwezi kuwa katikati, ati wewe uko kwa Mungu na uko kwa shetani, ati uko katikati. Hapana, kama uko kwa Mungu, kwa shetani. Na mimi nasema unapokuwa kwenye shetani, unapokuwa kwa shetani pia lazima ukubali sasa. Ukubali pia kupatiwa kazi na shetani. Ukubali sasa kumfanyia shetani kazi. Maana sasa huwezi kuwa muasi kwa Mungu na kuwa na muasi kwa shetani. Hapana. Lazima sasa uamue ufuate Mungu ama ufuate shetani. Lakini ombi langu kwamba ni watu wamfuate Mungu. Maana usipomfuata Mungu maisha yako yanakuwa hatarini. Yanakuwa ya kutumiwa na shetani, unakuwa mateka wa shetani. Unakuwa mateka wa wachawi, unakuwa mateka wa hao watu ambao ni Freemason. Au vijana wengi sana unakutaga tu anaweza penda tu msichana tu, unajui kwamba huyu msichana ni target. Huyu ni target labda. Wewe unapenda msichana, unapofuata yule msichana, dakika mwisho unapatikana umekufa.
Unapata kwa Airbnb, viungo zimetolewa.
Viungo zimetolewa. Kama wewe ni msichana, na unajua sasa wasichana wengi ambao wako kwenye shida sasa ni wasichana wadogo. Kuanzia miaka 20. Sana sana tu kuanzia miaka 20 hapo 25, 26 hapo. Maana sasa hao shida yao sana ni pesa. Shida yao sasa ni pesa, ni pesa. Na wataki kuangalia mtu huyu ni mtu anakaa namna gani, wataki kuangalia mtu ako na miaka gani, hata kama ni rika ya baba yake. Bora nipata pesa. Hiyo ndio inaletea shida, kwa sababu unapopatiwa na mtu shilingi 5,000 anakuambia sasa hiyo nimekupea fare. Kuja. Unajua sasa kama umepewa 5,000 sasa huyu anaenda kunipatia labda ile nini? 100,000. Wewe hujui kinachokungoja kule ni nini? Hujui kama wewe ndio unaenda kutolewa sadaka kwa shetani. So wasichana wetu tumkaribie Mungu. Tumkimbilie Mungu. Naye huyu Mungu atatulinda. Naye huyu Mungu atatupa uzima wa milele. Tutaishi siku nyingi, tuone wajukuu na vitukuu. Maana siku hizi unakuta watu wengi wanaokufa sasa ni watoto. Premature death.
Death.
Hajaona hata mtoto wake, hajaona hata mjukuu. So kazi kubwa ni kwa wazazi kuzika watoto. Hii ambayo ni laana kwa Mungu. Mzazi kuzika na mtoto. It is a curse. Watoto ndio wanafaa wazike wazazi. Hata siku hizi unakuta mtu ako na miaka 40 analishwa na mzazi. Wengine hata unakuta kwamba yani wamelishwa mpaka hata wamefika miaka ya kuoa, lakini wako pale bado wanalishwa na wazazi. Mpaka mzazi anashindwa sasa mimi nikikufa. Huyu atabaki namna gani? Useless. So kizazi cha sasa tumgeukie Mungu. Na ili sasa tuweze kuishi maisha marefu, maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye ushindi, tumkimbilie Mungu. Yes.
Na kwa hivyo unasema mchungaji, labda tukimalizia, the kingdom of darkness, yani ni kama yani watu wakae alert sana spiritually, kwa maana imeattack mahospitali.
Sasa kingdom ya nini ya darkness, penye wanashindia Wakristo, penye wanashindia watu wa Mungu ni through giving. Yeah. Kingdom ya darkness wanajua giving zaidi ya kingdom
Ya light.
Ya light. Yeah. Kwa sababu unakuta sasa hao wanajua sana kutoa sadaka kwa miungu yao. Wanajua kutoa sadaka za dhamana kwa Miungu yao ambayo ni shetani. Mungu wao ambayo ni shetani. Na hao ambao wameokoka, kuna watu ambao wameokoka na hata fungu la kumi ya watu wangi. Kuna wale watu ambao wameokoka na hata yeye mwenyewe tu hakuna wakati ameamua tu na akasema wacha nipeleke tu sadaka hii ya upendo wa Mungu. Wacha tu nichukue sadaka hii nipeleke kwa watoto yatima. Wacha tu nichukue hii sadaka hii niende nijenge nyumba ya Mungu. So unakuta sasa wanazidi kuwa weak kwa matoleo yao. Na ile kingdom nyingine inazidi kuwa powerful kwa sababu ya matoleo yao. So watu wa Mungu pia mimi ni kwamba muamke, tuamke. Tuamke pia tuweze kujua what is giving.
Umuhimu wa kutoa.
Umuhimu wa kutoa. Kwa sababu hauwezi mwabudu Mungu bila kutoa. Mungu mwenyewe alikuwa wa kwanza kutoa. The first giver alikuwa Mungu mwenyewe. Na akamtoa Yesu Kristo.
Kristo mwana wa pekee.
Na wale watu ambao ni givers, ukiangalia maisha yao, maisha yao yamenawiri sana.
Kweli.
Maisha yao ni maisha ambayo yako na utukufu. The power of giving. Ukiangalia the power of giving pia hivyo unakuta sasa, hivyo ndio unakuta wewe mwenyewe unakuwa hata powerful.
Sure.
Unakuwa hata powerful. Kuna watu wanasemanga ati ndio, ati mimi kama ninaomba, ninafunga na kuomba na sitoi, niko sawa. Hakuna. Hakuna. Kufunga na kuomba ni sawa. Na hata giving, kwa sababu Biblia inasema kwamba muabuduni Mungu. Na vyote mlivyo navyo. I think in Psalms ngapi? Muabuduni Mungu na vyote Mlivyo navyo.
mlivyo navyo.
Inamaanisha utamwabudu kwa sauti, utamwabudu kwa mwili wako, katika mikono na miguu, na pia na sadaka zako. So hivyo inamaanisha kwamba unampenda Mungu zaidi. Kwa hivyo unampenda Mungu pamoja na mali yako.
Kwa hivyo ukisema kutoa unamaanisha kutoa kifungu, fungu la 10, sadaka, ama unamaanisha matoleo gani?
Sasa Kuna matoleo ya kwanza ya kupatia Mungu.
First fruit.
Kwanza kuna matoleo ya kwanza ya kupatia Mungu roho yako. So hiyo That is kupatia Mungu roho yako, salvation.
Wokovu. Salvation.
Sasa unampenda, unapatia Mungu roho yako. Kuna ile matoleo mengine pia ni ya giving. Kwa sababu bila giving kanisa haliwezi jengwa. Bila giving hata kazi ya Mungu yenyewe inahitaji pia inaitwa giving. Kwa sababu nao hata kama ni kujenga lile kanisa, hata sema kwa imani kanisa lijenga. Lazima kuna mtu alitoa sadaka ikanunua mawe. Kuna mtu alitoa ikanunua mchanga. Kuna mtu alitoa ikanunua simiti. Kwa hivyo tuseme tutajenga kwa imani. Hapana. Kuna mtu ambaye alikunjua mkono wake na akasema nitaleta lori moja ya mchanga. Na Mungu akaona.
Akaona.
Akambariki. Kuna mtu ambaye alete mabati 20, Mungu akaona akambariki. So na Mungu alisema hivyo na alimwambia Abraham namna gani? Nakubariki uwe baraka Si ndio?
kwa wengine.
Kwa hivyo kama umebarikiwa, mtu ambaye amebarikiwa na haya sio baraka kwa watu, hizo baraka hazijatoka na Mungu.
Kwa daraja pia na ukavusha wengine.
Ukibarikiwa pia kuwa baraka kwa wengine. Na mimi nasema kwa sababu hata mimi kuna watu walikuwa baraka kwangu, mimi nikafika mahali nilipo. Na mimi pia nikaamua kuwa baraka Kwa wengine.
kwa wengine.
Mimi wakati watu wananibariki, mimi nami nakuwa baraka Ndio sababu niliamua sasa kufungua huduma ambayo sasa mimi mwenyewe nikuwe kama sadaka ile huduma.
kwa wengine. Wow.
Kwa hivyo zinapokuja, zikikuja kama ni 100%, basi mimi nami nasema wacha nichukue 60% iende kwa kama sadaka.
Percent. Lakini pia unatoa fungu la 10, sivyo?
Lazima. Itakuwaje mimi mbona nisitoe?
Uko na baba wa kiroho.
Lazima.
I like that.
Mtu ambaye hana baba wa kiroho, huyo hana mwelekeo.
Haya, mchungaji, that one aside. Umezungumza na Watu ambao yani watu wakamjue Mungu wakajiepushe na masuala haya ya viungo kutolewa nini nini. Ukikuwa alert spiritually, mambo kama haya yatakupata. Nataka uzungumze na watu ambao wanafanya vitendo hivi vichafu. Kuna watu ambao umetaja ambao unasema wako pale, wako tayari kununua hizi vitu, wa sacrifice watu. Wahubirie kidogo tunapomalizia.
Enyewe mimi nitasema kwa hivi, unapoangalia sasa, Na mimi natakanga jambo la kwanza, tumia macho yako ya roho. Utajua wanaotoa viungo vya watu ni watu gani. Jambo la kwanza, tunapoangalia hata wakati ambapo vijana wetu walikuwa wanakufa, wanauawa ovyo ovyo, wanawekwa kwa masubaru na kwenda kutupwa na kuuawa kule na kutupwa kwenye makware. Kuna watu waliamuka, unakuta tu kwa mikutano wanapasa sauti zao. Na mwingine anasema mimi ningekuwa pale ningeua watoto elfu ngapi, sijui milioni ngapi. Ni mtu anazungumza pale. Mtu kama huyo mwenye anafurahia mauaji ya damu, huyo mtu ana uhusiano gani na Mungu? Si mtu ni wafalme wa giza?
Ni kweli.
Yule mtu wakati anafurahia wakati damu inamwagika, na badala ya kutoa malalamishi, anaenda pale apate mamlaka, madaraka. Huyo pia anachangia ufalme wa giza. So kuna watu kama hao. Na wako wengi mnawajua na mnawaona. Sitaji kutaja.
Kwa hivyo unawaambiaje? Ujumbe wako kwa
Nawaambia kwamba kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kama hamtamgeukia Mungu, basi malipo yaja.
Siku za mwisho zimefika.
Hukumu yaja. Na kuna watu tu hapa, mimi nakwambia kuna watu, mimi si kwamba mimi huwa sitabiri mabaya. Na siambiangi, sitaji watu majina. Lakini mimi najua kuanzia sasa tu kuelekea kwa uchaguzi, tutakuwa tumepoteza wakubwa wengi sana. Tutakuwa tumepoteza wakubwa sana, wengi sana, wanasiasa na watu maarufu. Tutakuwa tumewapoteza wengi sana. Na wanapotea kwa nini? Malipo. Ile kazi ulikuwa unafanyia shetani, shetani anakuja kuwavuna wote.
Anavuna kilicho chake.
Yes.
Wow, right.
Kwa hivyo mwacheni haya matendo, mgeukie Mungu. Hiyo ndio jambo la kuambia kwamba mgeukie Mungu. Kama sio hivyo, hata nyinyi mnakuja kuwa mavuno ya shetani. Hivi karibuni.
Wache Mungu aitwe Mungu.
Na Mungu azidi kuitwa Mungu.
Wow, amen.
Yes.
Now, hey, Pastor, najua hiyo topic hatuwezi maliza. Tuki dig in deeper hatuwezi maliza. Kwa hivyo ningependa tu tufikie pale, tuweke kikomo. Tuweke kikomo ama inaitwaje?
Yes.
Koma inaitwaje kwa Kiswahili?
Yes.
Ile koma, tuweke koma, tuendelee siku nyingine. Basi wapatie namba yako ya simu, mtu akitaka kupata anakupata wapi? Tunapomaliza.
Yes, sasa nitapatiana nambari yangu ya simu na usinipigie kuniuliza ni nani na nani ambao wanafanya ile mambo.
Ama nataka kuingia.
Ama unataka kuingia pa useme pastor anaweza ingiaje kule. So mimi nipigie tu kwa sababu ya maombi. Kama kuna shida unayo, unahitaji Mungu atende, unataka kuombea watoto wako, unataka kuombea familia yako, basi mimi tutaomba na wewe na Mungu ataingilia kati, kwa sababu nimeona Mungu akiwatendea watu katika dunia mzima. Tumeomba na watu wakiwa Ujerumani wana ushuhuda mkubwa, watu wakiwa Canada, watu wakiwa Marekani, wakiwa Australia, wakiwa Switzerland, wakiwa France, hata Japan, hata Russia. Kuna watu wananipigiaga simu wakiwa kule na tukaomba nao na tayari wana ushuhuda. Kuna watu Mungu amewatendea mambo makubwa sana. Hata wewe unanitazama unaweza kuwa na ushuhuda, Mungu anaweza kutendea na ukapata ushuhuda. So kabla niwape namba, ningetaka tu kama uko mahali pale na ungetaka kusapoti huduma hii ya slums, Ungependa kwamba hao watu kwenye slums labda wanapata mfuko moja, bando moja ya unga ama mbili ama tatu. Pia unaweza kukua nini, unaweza kuwa pillar na pia ungetaka kuwa kama pillar moja wa pillars yangu ya kunisupport nifanye hii kazi ya slums, nitashukuru sana na Mungu atakubariki sana. Na pia ungetaka kusimama hata nao watoto kwenye slums ambao wanaosimama tu nao na sanitary pads, nitashukuru sana. Na kuna mambo mengi pia ambayo tunahitaji kufanya kanisani. Kama uko pale pia unasema kwamba unaweza kunisupport hata kununua vyombo, nitashukuru na Mungu akubariki sana. Maana sasa tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kufanya kanisani na siwezi fanya peke yangu, nahitaji pia uweze kusimama na mimi. Nambari yangu ya simu ni 07 21 777 388, 0721 777 388. Ya pili 0722 744 672, 0722 744 672. Zote zinafanya, zote ziko na WhatsApp, zote ziko na simu ya kupiga direct. So kuna watu wengi huwa wananipigia simu direct, wanapiga labda na kadi, na labda unaweza kunipigia na kadi na ukute kwamba niko kwenye simu nyingine. So hiyo kadi siwezi nika call back. So nasema vizuri, hata kama unapiga card, jaribu kuandika ujumbe kwenye WhatsApp. Ukiandika ujumbe kwenye WhatsApp nitakujibu. So Mungu awabariki sana.
Wow, thank you so much mchungaji for that time. Na vile mmeona tumekuwa tunazungumza na Apostle Israel Yohanna, na mmesikia maoni yake kuhusiana na viungo vya mwili ambavyo vinatolewa kwenye mahospitali vinapelekwa wapi. Umejua, kwa hivyo jijazie ukajue umesimamia wapi. Hii ni Tales by Nelima. Stay tuned for more stories to come, and if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Bye bye.